بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa kwenye hadithi ya 23, afwan hadithi ya 22, babu izalati najasati wa bayaniha. Tukasoma hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا قال لا. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu pombe, je, yafaa kutengezewa siki? Akasema la. Tukataja masala ya kwanza kwenye hii hadith, je, pombe ni najis ama si najis? Tukazungumzia aqwal za ahli ilmi kwenye hilo. Kisha tukaja masala ya pili, je, ina hukumu gani siki iliyotokamana na pombe? Siki iliyotokamana na pombe, khamr. Tukataja masala ya kwanza kwenye haya kwamba siki ikitokamana na pombe, lakini pombe ile haikukusudiwa kutengezwa siki, bimaana ile pombe imebaki paka ikageuka yenyewe ikawa siki. Kasema aktharu ahli alilm kwamba haina shida, ni halal, bali wengine wamenukuu ijma' kama tulivyotaja huko nyuma. Kisha tukazungumzia masala ya pili, alkhal almunqalab min khamrin usirat min ajli ittikhadhiha khalla, juice ama matunda yaliyokamuliwa kwa ajili ya kutengezea siki. Na tukasema kwenye marahili yapitia kwenye khamr. Hii pia tukazungumzia aktharu ahli alilm kwamba pia haina shida. Tukaja masala ya tatu, na ndio masala ambayo kidogo tukasema ni marefu tukachelewesha mpaka siku ya leo. Khamr ikitengezewa siki kwa makusudi, khamr itengezewe siki kwa makusudi, yani mtu achukue tembo aibadilishe kuwa siki kwa makusudi. Tukasema kuna kauli nne kwa ahli ilm. Tukataja kauli ya kwanza kwamba ni jaizun, yani hili tendo la mtu kufanya namna hii ni lafaa moja kwa moja, takhlilul khamr biqasd, wakasema ni jaiz moja kwa moja. Na hii tukasema hukia an Abi Darda kama ilivyokuja kwenye Musannaf ibn Abi Shayba, na pia ni kauli ambayo imetajwa ni kwamba ni ya Ata ibn Abi Rabah, na pia imetajwa kwenye Musannaf ibn Abi Shayba na Musannaf Abd al-Razzaq na wengineo, na Amr ibn Dinar. Na hii kwa ufupi kwenye madhhab nne, hii ni madhhab ya Hanafia. Tulizungumza kwamba hii ni madhhab ya Hanafia. Tukataja baadhi ya maraja, sitarefusha kwa sababu tulitaja Jumaa iliyopita baadhi ya maraja na adilla zao. Niziregelee tu kwa haraka haraka katika adilla zao madhhab ya Hanafia walizozitaja. Wakasema kwanza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, kwenye surati an-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala hii aya alitaja kuonesha neema, watu wana neema. Neema gani? Wa min thamarati an-nakhil, matunda ya mitende, wal a'nab, na zabibu, tattakhidhunahu sakara, mwatengezea kufanya vilevi, wa rizqan hasana. Rizqan hasana katika baadhi ya tafsiri za maulama ay al-khal, siki. Kwa hiyo wakasema hii aya imekuja kwenye kueleza neema, na miongoni mwa neema ni siki. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba hii ni katika neema. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili ya ibahatu takhlil wa ibahatu khalli al-khamri bikulli hal. Hii ni dalili ya kuonesha yafaa kuigeuza pombe kuifanya siki, kwa sababu siki ni katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia waja wake, ni rizqan hasana. Na hii ikaonesha kwamba khal ama siki Ya aina yoyote ni halali kwa hali zote. Hii ni kauli yao. Dalili ya pili tukasema wakataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kwenye Sahih Muslim, ni'mal udumu al-khallu, ni'mal udumu al-khall, neema kubwa ama neema mzuri zaidi ama neema ya kitoweo bora zaidi ni nini? Al-khall, siki. Mtume sallam alipoomba kitoweo akaambiwa hakuna isipokuwa khal. Mtume akaombea dua kisha akasema ni'mal udumu al-khallu, ni'mal udumu al-khallu. Hii ni hadith, wakasema hii ni amun yatanawalu jamii anwa' al-khall. Hii hadithi ya kusanya aina zote za nini? Za siki, sawa sawa imetokamana na pombe, sawa sawa mtu ameitengeza pombe akaifanya kuwa siki, yote hii ni halal. Hizi ni katika hadithi zao. Tukataja i'tirad waliofanyiwa i'tirad, sitarejelea kuokoa muda kwa sababu masala naona sijakarefuka. Kwa hiyo tulitaja i'tirad waliofanyiwa kisha majibu namna yalivyojibiwa. طيب, القول الثاني, kauli ya pili tukasema kwamba kauli ya pili wamesema kwamba takhlilul khamr, pombe kuitengezea siki ni haram mutlaqan, yaharamishwa moja kwa moja. Na hii marwiyun au ruya au hukia an adad min as-sahaba minhum Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Abi al-As wa Zuhri na Rabi'a kama alivyotaja Ibn Abd al-Barr kwenye al-Istidhkar, na ni riwaya an al-Imam Malik. Pia hii kauli ya pili tulitaja, tukataja aqwal kwamba wana ikhtilaf kwenye juz'iyat, tukataja aqwal za aimma hawa kwenye madhhabi hii ya pili kwamba ni haram mutlaqan. Na katika dalili zao walizozitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hii hadithi tulionayo, dalili waliosema ni haram ni hii hadithi ya Anas alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anil khamri tutakhadhu khalla, je, yafaa pombe kuitengezea siki? Mtume akasema la. Hadithi hii kwenye Sahih Muslim. Na pia hadithi ya Abi Talha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu mayatima warithu khamra, wamerithi pombe, yani mayatima mzazi wao amekufa, katika mali alizoziacha ni khamr. Akaulizwa kuhusu hili swali, tufanyeje? Qala ahriqaha, Mtume sallam akawaamrisha waimwage. Qal, akamwambia afala naj'alha khalla, uonaje kuliko kuimwaga si bora tutengeze siki? Qala la, Mtume pia akakataa. Hadith kwenye Musnad al-Imam Ahmad na Sunan Abi Dawud. Wajhu dalala, tukasema kwamba hii nahi yaqtadhi madha? At-tahrim. Makatazo yakija, qaida ni kwamba an-nahyu yaqtadhi at-tahrim, makatazo yakija ina maana ya uharamu. Walau kana istislahu al-khamri jaiza lam tajuz iraqatu al-khamri, lau ingekuwa kuitengeza kuifanya siki yafaa, basi Mtume asingeamrisha kumwagwa. Lau ingekuwa kuitengezea siki yafaa, wakasema Mtume asingeamrisha ile pombe kumwaga. Wala arshadahum an-nabii sallallahu alayhi wasallam ilayhi, wakasema Mtume angewalekeza msimwage, basi tengezeni siki, kama arshadahum ila dibaghi jildi shah, kama alivyoamrisha. Tulisoma huko nyuma Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia hal antafa'tum bi ihabiha, wale walipokuwa wamburuta yule mbuzi, Mtume sallam akawaambia mungenufaika na ile ngozi yake baada ya kuifanyia dabgha. Wakasema lau ingekuwa yafaa kutengezewa siki pombe, basi Mtume angewalekeza watengeze siki kuliko kuimwaga. Kama vile mbuzi kule maita hafai kuliwa, lakini akawalekeza ngozi yake mweza kunufaika nayo. Wakatoa dalili hii, na la shaka hii dalili ina kuwa. La siyama wakasema ni aitam, ni mali za mayatima. Vipi imwagwe mali ya yatima na kuna njia nyingine ya wale mayatima kufaidika na ile mali kutengezewa siki?
Hiyo ni katika dalili walizozitoa waliosema ni haram pombe kuitengezea siki. Na dalili nyingine ni hadithi ya Ibn Abbas tulitaja kwamba ule mtu aliyempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam rawiyata khamr, kidude cha pombe akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal alimta anna Allah harramaha, hivi wajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pombe? Qala la, akaambia sijui. Kisha yule mtu fasarra insanan, akamuongelesha kwa siri mwenzake Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, bima sararta, yani umemwambia siri gani kwenye masikio yake? Faqala amartuhu bibai'iha, nimemwamrisha kuiuza, nimemwamrisha kuiuza. Faqala innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha, yule alioharamisha pombe kunywiwa ndo alioharamisha pombe kufanya nini? Kuuzwa. Kwa Mtume sallam akamkataza kuiuza pia. Yule kijana akafanya nini? Fafataha almazadata hatta dhahaba ma fiha, akafungua kile kibe chake ambacho kwa kina pombe, akaimwaga pombe yote mpaka ikaenda yote. Wajhu dilala ama wajhu dulala ama wajhu dalala, muthallathu dal, zote ni sawa kusema wajhu dilala, wajhu dalala, wajhu dulala. Wakasema anna takhlila law kana jaiza, lau ingekuwa kuitengezea pombe kuifanya siki yafaa, lama ubiha lihadha arrajul iraqa ma fil mazadatain, asingejuzishwa ama asingeruhusiwa yule kuimwaga ile pombe, wala arshada ila takhliliha, na angeamrishwa aifanyie nini? Siki. Kwa nini aimwage apoteze mali na kuna njia nyingine ya kuifanyia siki, kama vile alivyoamrisha kwenye maita ila al-intifai bijildiha. Pia hii dalili wakaitolea kwa aina hiyo. Kwa hiyo hizi ni adilla za wanaosema ni haram, intabihu, ni haram kutengezea pombe kuifanya siki, yani kwa makusudi. Hapa tuzungumzia kwa makusudi, bimaana tumezungumza huko nyuma, ikigeuka pombe kuwa siki yenyewe haina shida, lakini mtu kwa makusudi, hapa ndio mahalu alkhilaf. Kauli ya tatu wakasema in khallalaha biilqa'i shay'in fiha lam yahil, wa in kana bighairi ilqa'i shay' kanaqliha min adh-dhilli ila ash-shamsi fa innahu yahil. Wakasema ikiwa mtu ataitengeza ile siki kwa kuweka kitu ndani yake kusudi, yani akatia mathalan kitunguu katika vitu wanaosema vaharibu pombe kuifanya siki vitunguu, mtu akatia vitunguu kwenye ile pombe, basi hii pombe si halali. Tamam, akitia kitu ndani ya pombe ili ibadilike si halali. Hii ni kauli ya tatu. Ama akigeuza lakini kwa njia gani? Akachukua ile pombe akaiweka kwenye jua, ikapigwa na jua, hakutia chochote ndani, ameiweka tu kwenye jua, basi ni halali. Hii ni kauli ya tatu, na hii ni asahu alwajhain kwenye madhhabi Shafi'iyya. Nimetaja madhhabu Shafi'iyya wana wajhi mbili, lakini aqwa kwenye madhhabi Shafi'iyya ni hii kauli. Aqwa kwenye madhhabi Shafi'iyya ni hii kauli, na pia ni wajh ambao wameitaja baadhi ya Hanabila, lakini sio mu'tabara indahum kama Shafi'iyya. قال النووي رحمه الله تعالى: قال أصحابنا وسواء في هذا المحترمة وغيرها، سوا سوا iwe ni pombe muhtarama ama ghairiha. Kwenye kutubu Shafi'iyya wakizungumza wakisema al-khamru al-muhtarama na kuna khamru ghairi al-muhtarama, maana nini? Wakisema khamru al-muhtarama wanakusudia pombe ambayo asli yake ile juisi ama ile matunda likamuliwa kwa ajili ya khal, si kwa ajili ya khamr. Tamam, kwa ajili ya khal, lakini ikapitia kwenye marhala ya nini? Ya khamr. Hii inaitwa khamru almuhtarama.
Maana si asli yake. Asli yake yaenda wapi? Kwenye khal. Lakini pombe ambayo haikukusudiwa kutengezewa siki, hii ni khamr ghair almuhtarama. Kwa hiyo kutubu Shafi'i wakisema khamru almuhtarama wanakusudia hivyo. Wakasema sawa sawa iwe ni muhtarama ama si muhtarama, ama kile kilichotupwa kama kitunguu, mtu akatupa kitunguu kwenye pombe qasdan, ama kimeletwa na upepo, basi wakasema ni haram. Lakini kwenye wajh dhaif wakataja wajh ambayo iko kwenye madhhabu Shafia, lakini ni wajhun dhaif, wakasema yajuz takhlilul muhtarama. Muhtarama peke yake ndio yafanya nini? Yafaa, yani kuitwahirisha pombe ambayo ni nini? Ni muhtarama. Tukisema muhtarama nadhani tufahamiana kwenye wajhi nyingine, lakini asli kwenye madhhabu yao ni kwamba zote hazifai, sawa sawa iwe ni muhtarama, sawa sawa iwe si muhtarama, madamu itaekwa kitu ndani yake, basi hiyo si halali siki hiyo siki si halali. Tayib. Na Ar-Rafi'i ametaja aqwal kwenye hizi, sitakuwa na haja ya kuzitaja kwa sababu nitarefusha. Tayib, adilla za hii qaul tuweza kuziganya kwenye kismu mbili. Adilla za kauli hii ya kwamba siki ama pombe ikigeuzwa kuwa siki kwa kuwekwa kitu ndani yake si halali, na ikigeuzwa lakini bila kuwekwa chochote ndani yake kama kuichukua kuiweka kwenye jua ni halali. Hii ni kauli ya tatu. Dalili tutaziganya kismu mbili. Dalili kwamba tahrimul khal, takhlilul khamr biilqa'i shay'in fiha, kwenye kuweka kitu ndani yake. Hawa wamechukua zile dalili zote za kukataza, miongoni ni hadithi hii ya Anas, wakasema anil khamri tutakhadhu khalla. Mtume alipoulizwa kuhusu pombe itengezewe siki akasema la, yani mtu kukusudia kwa kuweka kitu ndani yake. Hivyo ndivyo walivyoweka. Lakini mtu akiweka kwenye jua hajaifanya yeye, imefanywa na nini? Na jua. Kwa hiyo hii wakachukua hizi dalili zote za umum wakatolea dalili hilo. Kisha katika walioongezea katika adilla, nimetaja adilla nyingi lakini nitafanya ikhtisar kwa sababu ni masala marefu. Wakataja kwamba al-khamr najisa. Wao ta'lili yao kwamba khamr kwanza ni nini? Ni najisa. Falmatruhu fil khamri yanjus, kile kitunguu, ile pombe ni najis, tamam, kwa kauli ambayo ni najis. Tumezungumza huko nyuma, je, pombe ni najis ama si najis? Lakini kwa wale wanaosema pombe ni najis, kile kitunguu ukikieka kwenye pombe kitafanya nini? Kitanajisika. Kwa hiyo kile kilichotupwa kwenye pombe kitanajisika kwa kule mujarrad wa kuweka pale kwenye pombe. Kwa hiyo itakuwa ile pombe imetengezwa ili kuwa siki kwa kitu ambacho pia ni nini? Najis. Kwa hiyo ile khal itakuwa ni nini? Ni najis. Sijui imefahamika taalil. Taka kichwa kifanye kazi ifahamike. Pombe kwa wanaosema ni najis, tamam? Ittifaq ya madhahib al-arba'a, pombe ni najis kama tulivyozungumza, ittifaq ya madhhab zote nne, pombe ni najis. Bal hukiya ijma'an fi dhalik wa dhakarna. Ikiwa pombe ni najis, mtu akaja akachukua vitunguu kwa kutaka kuifanya ile pombe igeuke iwe nini? Iwe siki. Akatia kile kitunguu kwenye najis ambapo ni pombe, kile kitunguu kitafanya nini? Kitanajisika. Kwa hiyo kikiwa kimenajisika, ile siki ikibadilika imebadilishwa na kitu najis. Kwa hiyo ile siki itakuwa ni nini? Najis. Imefahamika taalil? Jamil. Tayib. Kwa hiyo wakatolea dalili hii. Lakini na al-Isfirayini yategemea sana hii dalili, akasema yani hii ni dalili kwenye haya masala kwamba hii ndio fiqhul masala.
Asema wa aqwa dalailiha, ni fiqhu almas'ala na aqwa dalailiha, lakini amefanywa i'tirad na Al-Mawardi. Al-Mawardi amemfanyia i'tirad akamwambia dalili za kiakili, maji ni aqwa al-ashya fi at-tathhir, alaysa kadhalik? Vitu vyenye kutahirisha zaidi vinavyotegemewa kwenye kutahirisha ni nini? Ni maji. Na yale maji, mfano hapa kumeingia najis, tamam, tukamwaga maji kwenye ile najis, yale maji tuliyomwaga yamenajisika ama bado ni tahara? Yamenajisika, yamekutana na nini? Najis. Kwa hiyo yanajisika. Lakini je, ile sehemu ya tahirika ama haitahiriki? Tahirika. Mfano mwingine, mtu anawe akidhi haja zake, kisha anawe kwa jiwe, anawe kwa jiwe. Lile jiwe alilotumia kwenye kunawa limetahirika ama limenajisika? Limenajisika. Lakini yeye ametahirika ama amenajisika pia? Ametahirika. Kwa hiyo kwa nini isiwezekane kwamba kitunguu kimegusa najasa kimenajisika, lakini kile kitakachogeuka ni tahara? Mefahamika ya ta'lil, i'tirad ala hadha at-ta'lil. Hiyo ni ta'lil kwa ikhtisar, amezungumza maneno marefu lakini nimefanya ikhtisar. Ni ta'lil ya al-Mawardi akimjibu al-Isfiraini, akamwambia la, si sahihi, akamjibu kwa aina hiyo dalili hizo. Na la shak kama vile al-qarad ama shath, ile miti ambayo yatumiwa kwenye kufanyia dibagh ngozi, kwa ngozi ni najis, tamam, ya maita, ikifanyiwa dibagh, ule mti uliofanyia dibagh ile ngozi wafanya nini? Wanajisika. Lakini ngozi yafanya nini? Yatahirika. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba kile kilichogusa kwamba kimenajisika hakiwezi kutahirisha ile sehemu, kama vile mawe. Tayeb. Dalili ya pili walioitoa wakasema أن الملقي استعجل إلى مقصوده بفعل محرم, kwamba yule alioweka kile kitu kuitengeza ile pombe kuifanya siki amefanya kitendo cha haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Amekataza. Alipoulizwa anil khamri tutakhadhu khalla, akasema la. Kwa kile kitendo cha kuigeuza pombe kuifanya siki ni haram. Fa'uqiba binaqidi qasdihi, akaadhibiwa na kupewa iqab kinyume ya qasdi yake. Bimaana qaida, ikikusudia qaida gani? Man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Wakatoa mfano kama mtu akimuua babake kwa ajili ili amrithi, hukumu ya sheria ni nini? Harithi. Kwa hiyo kwa kuwa amefanya kitu, amekiharakisha, amekitengeza ili ibadilike iwe siki kiwe halali, basi sheria itamuamili kwa kinyume ya kusudio lake, kinyume ya nia yake, kwamba kile kitu kitakuwa ni haramu. Umefahamu hii taalil ya pili. Lakini wakajibiwa kwamba kule mtu kumuua babake ili amrithi, je, ni haram yeye kumrithi ama ni haramu kwa watu wote kumrithi? Ni haramu kwake, si kwa watu wote. Kwa hiyo bado haijakuwa hujja, sababu yeye amemuua ni haramu kwake yeye, lakini ni halali kurithiwa ama ni haramu? Ni halali kurithiwa. Masala ya faraid nadhani maarufu. ويمنع شخص من الميراث لأحد العلل الثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. طيب، hizo ni adilla za kauli ya pili. Na adilla za kauli ya tatu, kauli ya tatu ambayo ni madhhabi ya Malikia, wakasema ni makruh. Ni nini? Ni makruh. Kauli hii ya tatu wakasema ni makruh, na Hawa wamejaribu kuchanganya baina al-adilla, wamejaribu kuchanganya baina al-adilla, wakasema yukrah, wakasema yukrah. Almuhim, hizo ni kauli ngapi? Kauli ngapi? Nne. Kauli ya kwanza ni jawaz mutlaqan, madhhabu al-Hanafiyya. Kauli ya pili ni haram mutlaqan, ruya an Umar wa ghairihi, na waji kwenye madhhab ya Malikia. Na kauli ya tatu ni haram ikiwa mtu atatia kitu ndani, na ni halali ikiwa hataweka kitu ndani, madhhab ya Shafi'i, wajhun inda Shafi'i na wajhu inda al-Hanabila. Na kauli ya nne ya Malikia kwamba ni makruh, ni makruh. Tayib, hizi adilla ama hizi aqwal tulizozitaja, tumesema kauli ya tatu ni kwamba ni makruh, ni madhhab ya Imam Malik na riwaya kwenye madhhab ya Imam Ahmad kama ilivyokuja kwenye Al-Mudawwana. Al-Imam Malik asema wa idha malaka al-muslimu khamra, wa idha malaka al-muslimu khamra. Imam Malik asema Muislamu akimiliki pombe, uhriqat alayhi, ile pombe atafanya nini? Atamwagiwa. Walam yutrak an yukhallilaha, wala haachiwi kuigeuza siki. Akaulizwa fa in aslahaha fasarat khalla, vipi Muislamu ile pombe akaigeuza akaifanya siki ya mwenyewe? Qala qad asaa wa yakuluhu, amefanya jambo la baya la haram na yuweza kula. Kwenye tafria ikaja nas wa yukrahu takhlilu al-khamri wala ba'sa bima halla au khallalahu an-nasrani minha. Tasema yukrah ni makruh, lakini mnasara akigeuza, yani mtu asiyekuwa Muislamu akigeuza pombe kufanya siki haina shida. Kisha wakataja riwaya zao mbili kwenye at-tafri' katika kutub za al-Malikia. Talib al-ilm aweza kurudia kwenye masala haya kwenye Uyun al-Masail na at-tafri', hivi vitabu nilivyovitaja, na an-nawadir wa ziyadat. Almuhim, nimeandika baadhi ya aqwal lakini sitazisoma ku save muda. Tayib, tumepata hizi aqwal nne. Marajihu min hadhihi al-aqwal, usahihi ni upi? Je, ni halali siki iliyotengezwa na khamr ama ni haram? Je, yafaa kutumia siki iliyotengezwa na khamr ama haifai? Alladhi yadhhar wallahu a'lam wal ilmu 'inda Allah anna al-qawla bit-tahrim huwa aqwa al-aqwal. Kauli ya haramu ndio kauli ambayo ina nguvu kwa adilla. Kauli ya uharamu ndio kauli ambayo ina nguvu kwa adilla kwenye haya masala. Lakini taka tufahamiane, tuzungumzia kufanya nini? Pombe kuigeuza siki. Hatujazungumzia kula wala kutokula. Haya masala mengine. Pombe kuigeuza, kile kitendo cha ile khamr ukakusudia kuigeuza siki, hii usahihi ni kwamba ni haram. Ibn Abi al-Izz al-Hanafi kwenye alipotaja adillati za al-mani'in, wale waliokataza kusema ni haram, asema hizi nusus fi al-mas'ala la tasihhu mu'aradataha, si sahihi au la tasihhu mu'aradatuha, si sahihi mtu kuzipinga. Bima dhakarahu almujawizuna asla, yani kwa yale waliotaja wale waliojuzisha kwamba haina shida, la, si sahihi kuzipinga hizi nusus zilizotajwa na wale waliokataza. Na baadhi ya ulama wametaja haya masala katika yale masala ambayo Abu Hanifa amekhalifu dalili. Baadhi ya maulama wameashiria kama Ibn Qayyim kwenye A'lamu al-Muwaqqi'in ama I'lamu al-Muwaqqi'in. Mashhur kwa watu ni kwamba ni a'lam, sio ama i'lam, A'lamu al-Muwaqqi'in, sahihi ni A'lamu al-Muwaqqi'in, wallahu a'lam, chaitwa A'lamu al-Muwaqqi'in. Kwa Ibn Qayyim ameashiria kwamba haya ni katika masala ambayo Abu Hanifa Amepinga dalili, yani ameenda kinyume na dalili. Ni baadhi ya maulama, wengine wanaona ni khilaf ambayo yasughu fiha al-ijtihad. Na ama tafriqi ya Shafi'ia, tumesema madhhabu Shafi'ia wamesema nini? Ukitia kitu ni haram, ukiweka kwenye jua ni halal. Hii tafriq la yasihu an yakuna dalila, na tumetaja raddi ambazo wamewaradi baadhi ya maulama, kwa sababu hii itapelekea kufungua mlango wa hila, mlango wa hila, kwa sababu na wameradi hii qaul wingi katika muhaqiqi ash-Shafi'iyya, madhhabu ash-Shafi'iyya, wengine muhaqiqin min hadha al-madhhab wameradi, kwa sababu kuna tofauti gani kile mtu akachukua kile kitu akakiweka juani na kutengeza kwa kitunguu, chote ni kitendo kimoja, amegeuza. Kwa hiyo wamefungua mlango wa hila, kwa hiyo hakuna wajhi ya tafriq. Ama kauli ya karaha, madhhab Malikia waliposema ni karaha, majibu wa maulama wajibu kwamba al-asl fi an-nahi at-tahrim, asli ya nahi ikija kwenye sheria bimaana ina uharamu hatta yati ma yasrifu hadha adh-dhahir ila ghairihi, paka ije dalili nyingine ya kuonesha kwamba hapa haikusudiwi haramu. Na mwakumbuka tulitaja nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza jambo kisha akafanya nini? Akalifanya. Hiyo ina maana kwamba hiyo imetoka kwenye uharam inaenda kwenye makruh. Tulizungumzia baadhi ya qawaid za fiqhia tukataja maraja. Almuhimu ni kuwakumbusha. Kwa hiyo hizi adilla Mtume aliposema la, hii yaktadhi tahrim. Kwa hiyo huwezi kuiondosha kwenye tahrim mpaka kwenye dalili. Kwa hiyo hii kauli si sawa. Lakin tabqa mas'alatan muhimmatan, kuna masala mawili ambayo tabaki ni muhimu sana, nayo ni kwamba masala ya kwanza, idha qila bitahrim, tukisema kwamba ni haramu pombe kugeuzwa siki, fahal yalzamu min at-tahrim alqawlu binajasati hadha al-khal? Je, kusema ni haram pombe kuigeuza kuwa siki, je, hii kauli ina ulazima kwamba ile siki nayo yafanya nini? Yanajisika? Hiyo ni masala ya kwanza. Masala ya pili, tukisema ni haram pombe kuigeuza siki, je, hal yajuzu akluhu am la? Yafaa kula siki ambayo imetengezwa na pombe ama haifai? Na labda niongeze masala ya tatu, mal illatu fi dhalik. Ili kufahamu aqwal za fuqaha ni lazima ufahamu ta'lil na illa ya lile jambo. Yani fuqaha wakikhtalifiana huwa kuna nini? Sababu ya kukhtalifiana, kuna illa fulani ndio imefanya hizi khilafu zote, kwa sababu wote wajua hii hadithi naha Rasulullah sallam au suila Rasul sallam anil khamri tutakhadhu khalla qala la. Kwa nini wengine waseme ikiwa hivi, wengine waseme ni makruh? Illa ya kukataza mtume ni ipi? Nitataja baadhi ya ilal, si zote lakini baadhi ya ilal ambazo zazunguka ndani yake hizi aqwal tulizo zitaja, tujue kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza pombe kugeuzwa kuwa siki. Kwa hiyo illa ni kama zifuatazo. Illa ya kwanza, wakasema baadhi ya maulama, kwa sababu kana an-nas hadithu ahdin bitahrimi al-khamr, ilipokatazwa pombe ilikuwa watu bado hawajazoea, ni wageni kwenye ukatazaji ule wa pombe. Ilipokatazwa pombe ilikuwa watu bado hawajazoea, watu washazoea kukaa na pombe majumbani mwao, kunywa, kuuza. Ilipokatazwa ile pombe ikawa ni jambo jipya kwao. Fakhushiya min ibahati takhlil al-khamr an yuttakhadha at-takhlil wasilatan ila iqtina'i al-khumur. Fakhushiya, ikachelewa ikiwa Itahalalishwa ile pombe kugeuzwa kuwa siki, watu wasije wakaifanya ni wasila ya kuketi na mapombe bado. Hii ni illa ya kwanza. Ilipokatazwa pombe, wakasema sababu ya Mtume kukataza mpaka imwagwe isitengezewe siki ni kwa sababu watu ilikuwa ni wageni na hii amr. Baadaye ili wangeambiwa basi msimwage tengezeni siki, watu wangepata sababu za kufanya nini? Kubaki na pombe kwenye majumba yao. Kwa hiyo ina maana illa hii ikiondoka, ina maana itakuwa kutengeza pombe kuigeuza kuwa siki ni nini? Ni halal. Kwa hiyo hii ni illa ya kina nani? Madhhabu Hanafia waliona kwamba ni jaiz. Kwa hiyo hii hadithi Mtume sallam alipokataza amekataza kwa sababu hii, na madamu sababu hii ishaondoka, ile illa ishaondoka, na hukumu yake haipo tena. Wakatoa illa hii. Illa nyingine wakasema illa ni najasatul matruh bimulaqati al-khamr. Kukataza ni kama kile unachokieka kugeuzia ile pombe cha najisika. Mwakumbuka hiyo illa tumeitaja. Wakasema hiyo ndio sababu ya kukatazwa pombe kuitengeza siki. Na nadhani sisi maulama wamejibu majibu kuhusu hilo. Illa ya tatu iliyotajwa ni kwamba anna man khallala al-khamr faqad ista'jala shay'an qabla awani. Hiyo pia tumeitaja kwamba yule mwenye kuigeuza pombe kuifanya siki amefanyia haraka jambo kabla ya wakati wake, basi huadhibiwa na kupewa adhabu kwa kuharamishiwa, kama tulivyotaja masala ya mtu kumuua mwanawe. Hii ni illa ambayo pia wameitaja nani? Madhhabu Shafi'ia tumeitaja pia. Illa nne iliyotajwa hawa wakasema illa ni ta'abbudiyya. Al-illa ni at-ta'abbudiyya. Illa ni kwamba ni ibada. Hani masala je, yani ni illa, kuna illa ama hakuna illa? Illa ni kwamba ni ibada tu tufanye, kama mfano wa udhu. Kwa nini tumeamrishwa tutawadhe? Illa ya Waislamu kutawadha ni nini? Usahihi ni kwamba ni taabudia. Ukisema ni utahara, la, kuna i'tiradat nyingi. Ukisema illa ni mtu kujisafisha, mtu ametoka kuoga haswa msafi kabisa, akaja akatokwa na upepo, ataenda kunawa chooni ama atatawadha? Atatawadha, kuonesha si tahara, ni nini? Ni taabudia. Almuhimu. Kwa hivyo hawa wakasema illa mtume kukataza pombe kuifanya siki ni ibada tu, kwa kuwa ni ibada tufanye basi tufanya. Illa ya tano iliyotajwa ni kwamba annahyu an iqtinai al-khamr, kwamba kwa sababu mtume amekataza pombe kuigeuza siki ili watu wasifanye ni sababu ya kufanya nini? Kuishi na mapombe kwenye majumba yao. Sababu leo ingejuzishwa pombe waweza ukaigeuza siki, mtu aenda kununua mitungi yake, wamuona yupita akwambia lakini naenda kuitengezea siki hii, ambayo itakuwa ni madhina ya tuhma. Kwa hiyo wakasema illa ni kule kukatazwa kuishi na pombe, na hii kidogo ina nau'un min alquwa. Asema falmuslimu ama wasema falmuslimu manhiyun an iqtina'i alkhamr, muislamu ni haramu kuishi ama kulea pombe ama kuketi na pombe nyumbani kwake. Fa kaifa lahu an yukhallilaha, itakuwaje ajuzishiwe kuifanya nini? Kuifanya siki wakati haruhusiwi kubaki nayo. Kwa hiyo ikiwa hawezi kuketi na pombe, huo wakati wa kuitengeza siki uko wapi? Na pombe hawezi kuketi nayo. Kwa hiyo hii ni illa walioitaja. Illa ya sita iliyotajwa ni kwamba atuhmatu limuqtaniha fi alla yukhallilaha idha ghaba alaiha, ni kwamba kuna madhina ya tuhma na tuhuma kwa yule mwenye kufanya nini? Kuketi na pombe, huenda asigeuze siki. Kwa hiyo kuna tuhuma. Sasa ili Muislamu asijiweke kwenye nini? Tuhma, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, yani kujiweka kwenye madhina ya tuhma Ama sehemu ambayo itakupelekea kutuhumiwa, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Mtu umuone mathalan yuko baa, hii ni madhina tuhma, hata kama alikuwa hajaenda kufanya maasi, lakini amejiweka kwenye madhina ya tuhma. Kwa hiyo kule Muislamu kuweka ile pombe kuna tuhma kwamba sijakawa yuainywa ile pombe, haitengezei siki. Kwa hiyo hii ni illa ya sita. Illa ya saba na mwisho tuweza kuzinukuu ni kwamba qasdul mukhallil litakhliliha huwa almujibu litanjisiha. Hawa wakasema kule mtu kukusudia ile nia ya kwamba mimi nakusudia hii pombe kuigeuza kuwa siki, hiyo nia tayari, hiyo qasd yaifanya ile jambo iwe nini, ile khal iwe nini, iwe haram, iwe najis. Kwa sababu innahu nuhiya an iqtinaiha, kwa sababu imekatazwa kuketi na pombe na ikaamrishwa kuimwaga pombe. Faman qasada takhlil alkhamri, yule atakayekusudia pombe kuigeuza siki, faqad fa'ala muharrama, basi amefanya jambo la haram. Wal ainu idha kanat muharramatan, na asli ya kitu, aini ya kitu ikiwa ni haramu, lam tasir muhallalatan bilfi'li almanhiyi anhu, hakiwezi kuwa halali kwa kitendo cha haramu. Asli ya kitu, sikiza hii taalil, kwamba aini ya kitu ikiwa ni haramu hakiwezi kuwa halali kwa kitendo cha haramu. Wakati wa mfano mnyama ambaye ni haramu kuliwa, tamam, mnyama ambaye ni haramu kuliwa kisha akauliwa, haramu juu ya haramu. Kwa hiyo vile vile pombe yenyewe asili yake ni haramu, na kule kuigeuza ni haramu kwa sababu Mtume amefanya nini? Amekataza. Kwa hiyo haramu haiwezi kugeuzwa na kitendo cha haramu kuwa ni halali. Imefahamika hiyo? Haramu haiwezi kugeuzwa na kitendo cha haramu kuwa ni nini? Ni halali. Kwa hiyo hawa wakaeka qasd kwamba ndio imefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam iharamishwe. Lakini kwenye haya masala tulizungumzia nyuma kwenye masala ya najasa, qasd haina athari kwenye najasa. Qasdi haina athari kwenye kuondosha najasa. Yani katika masala ambayo haihitaji nia ni nini? Izalatu najasa haihitaji nia. Yani mathalan nguo yako imeingia najis, wewe waifua lakini hujui kwamba ilikuwa ina nini, ina najis, ukaifua, waifua tu mwenyewe, lakini huifui kwa nia ya kuondosha nini, najis. Je, ile nguo itakuwa ni tahara ama itakuwa kwa kuwa hukutia nia ya kuondosha ile najis, basi itakuwa nguo si tahara? Yatahirika. Kuonesha kwamba qasd na nia haizingatiwi kwenye mlango wa kuondosha nini, najasa. Tulizungumzia masala wanachuoni usul wanazungumzia huwa itwa babu turuk, mlango wa turuk, wanachuoni wa usul wakizungumzia hayo. Kwa hiyo hii illa ikatiwa illa kwamba si sahihi kwa sababu mlango huu haulinganiwi najasa. Pia tukiangalia kwenye shiq al-akhar wamesema kama majusi akichinja kichinjo cha haramu kisha majusi achinje ni haramu kuliwa. Tukiangalia shiq al-akhar kwamba kule kuchinja majusi hii ta'lil, kwa kuwa kile kitendo ni haram, kwa kuwa kile kitendo ni haram basi hakiwezi kafanya halali, basi hii pia ghair musallam. Kwa nini? Kwa sababu laysa kullu fi'lin muharramin mu'athirun fil ifsad, sio kila kilicho haramu chafanya lile jambo nalo pia lifisidike liwe haramu. Na masala ni masala marefu, masala marefu sana kwenye masala haya. Je, annahi yaqtadi alfasad? Je, nahi jambo Mtume sallam akikataza jambo Mtu akilifanya kile kilichofanywa, je, chaharibika pia? Yani mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza uporaji, yani uporaji umekatazwa. Je, mtu aje amchukue mbuzi wake wa halali amchinje na kisu alichomuibia mtu, kule kutumia kile kisu ni halali ama ni haramu? Ni haramu, kwa sababu kile kisu ni cha wizi. Je, kile kichinjo kitakuwa ni halali ama ni haramu kwa kuwa kile kitendo ulichofanyia ni haramu? Haya ni masala. Ikiwa katazo larudi kwenye dhatu shay au sababu shay au shay'un kharijin anhu, yani masala marefu kwenye masala ya usul. Mtu akitaka kurudia zaidi arudie kwenye vitabu vya usul fiqh, usul ya As-Sarkhasi na Kashf al-Asrar, ahkamul usul, hizo zote ukirudia utapata masala umeyataja marefu sana. Yani ikiwa jambo lile lilokatazwa liko kwenye asli ya kitu ama sharti yake, yani katika dhati ya shay, mtu haiswihi swala yake bila takbiratu al-ihram. Bimaana mtu akiacha takbiratul ihram akatimiza mengine swala yote, swala yake ni sahiha ama ni batila? Batila, kwa sababu lile katazo ni kwenye dhatu ashay ama sharti ya shay. Wudu ni sharti ya kusihi sala. Mtu akaja akasali kwa arkan na wajibat na sunan zote, lakini hana wudu, sala yake ni batila kwa sababu amekhalifu sharti ya sala. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza wanaume kuvaa nguo ya harir. Mtu aje asali na nguo ya harir, hili ni katazo. Je, ni kwenye sharti ya sala ama dhati ya sala ama ni jambo kharijun ani sala? Ni kharijun an, sio, ni kharijun ani sala. Kwa ikiwa hii ni kharijun ani sala, itakuwa sala ni sahiha ma'al ithm. Tayeb. Kwa haya tuliyotaja, tukirudi kwenye khamr, kule kuitengeza ile khamr, kuigeuza kuifanya siki, kile kitendo, je, ni nahi ambayo ni dhat ama ni yani iko kwenye sharti ya ile khamr ama ni kharijun anhu? La, hii ni kharijun anhu, hii ni kharijun anhu. Kwa hiyo ile khamr itakuwa ni halal. Masala usulia tawila, yani mtu akitaka kurudia arudie kwenye vitabu vya usul, talibul ilm ataangalia kwa urefu zaidi, masala marefu. Almuhimu hiyo ni ikhtisar. Tayib, kwa hizi illa tulizozitaja, illa ipi ambayo ndio imeendana na haya maneno ya Mtume? An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khamri tuttakhadhu khalla, alipoulizwa Mtume sallam kuhusu pombe kugeuzwa kuwa siki, akasema la. Kwa nini Mtume alikataza la? Kwa hizi illa tulizozitaja. Alladhi yadhhar wal ilmu inda Allah ni kwamba nuhiya at-takhlil lianna almuslima manhiyun an iqtina'i al-khamr. Hii ndio illa ambayo unaona, Allahu alam, ni aqrab ila as-sawab, kwamba ni kwa sababu Muislamu hafai kuketi na nini, na pombe ndani ya nyumba yake, na ni wajibu kwake kufanya nini? Kuimwaga. Ikiwa hamiliki kuishi nayo, vipi aweze kuigeuza kuwa siki? Tayib, tumemaliza masala ya kwanza ya illa. Twende masala ya pili. Sasa je, ishafanywa sasa? Tumeafikiana kwamba hichi kitendo ni nini? Ala rajih kwamba ni haram. Sasa mtu ashaigeuza kuwa siki. Sasa ile siki je, ni najis ama ni tahara? Tukirudi nyuma tulisema masala khamr ni najis ama ni tahara. Tukisema khamr, asli yake khamri yenyewe ile pombe si najis, ni tahara. Kwa hiyo siki nayo ni Tahara, kwa sababu imetokana na tahara. Tayib. Ama tukisema khamri ni najis, hapa ndio kwaja ishkali. Je, ile khal nayo ni najis ama ni tahara? Wakasema, ama tukiangalia adilla kwa wale wanaosema kwamba khamri ni najis, hakuna talazum baina alqawli bitahrim wa baina alqawli binajasati alkhamr alladhi khullilat qasda. Hakuna mafungamano baina ya kusema hichi kitendo ni haram na kwamba siki pia nao yawa najis. Hakuna mafungamano. Kile kitendo cha kufanya vile ni haram, lakini haina ulazima kwamba ile siki nao pia ni nini? Ni najis. Kwa sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, anna al-asla fil a'yani at-tahara. Tulisema kwamba asli ya vitu vyote ni nini? Ni tahara. Na khal ni katika ain ambazo ni tahara. Kwa hiyo huwezi kusema ni najis kwa sababu asli yake ni tahara, paka ulete dalili ya kuonesha kwamba ni najis. Kwa hiyo haina aina yote ya unajis. Na kwamba alhukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Kwa madamu ile shida iliyoko kwenye pombe paka ikaharamishwa kwa sababu ya lewesha, ukali wake paka kulewesha, ishaondoka. Ile illa ya kuharamishwa imefanya nini? Imeondoka, na hukumu yake itaondoka, kwa sababu qaida ni kwamba alhukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Tayib, tatu ni kwamba lau takhallalat binafsiha la hukima bitaharatiha, lau ile pombe itageuka yenyewe, tulisema kwamba kauli ya kwanza wakahukumu wote kwamba nini? Ni halali na ni tahara. Na ipi tofauti baina ya kuhalalika yenyewe na kuhalalishwa? Kwa sababu zote zafikia kuwa ni nini? Ni siki. Iweje useme ikigeuka yenyewe ni tahara, ikigeuzwa na mtu ni najis, na natija yote ni moja, yote imefikia kuwa ni khal. Kwa hiyo kama vile walivyosema kwamba ikigeuka yenyewe khal ni tahara, basi vile vile ikigeuzwa na mtu pia itabaki kuwa ni tahara. Nne, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an hukmi at-takhlil wa lam yus'al an khamrin khullilat fa asbahat khalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kile kitendo cha kuigeuza pombe kuifanya siki. Hakuulizwa hukumu ya nini? Siki iliyotokamana na pombe. Kiangalia hii hadithi, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khamri tutakhadhu khalla. Swali ni kwamba pombe yafaa kuigeuza siki, hilo ndo swali. Lakini swali halikuja kwamba ni ipi hukumu ya siki iliyotokamana na pombe. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa maswali yote, hadithi zote zilizokuja zimeonesha kwamba swali liko kwenye hukumu ya takhlil, walaysa an hukmi al-khamri allati khullilat. Ni hukumu ya kufanya kile kitendo cha kugeuza pombe kuifanya siki, wala si hukumu ya nini siki iliyotokamana na pombe. Na hii ta'lil ameashiria Ibn Abdul Barr kwenye At-Tamhid juzu ya kwanza ukurasa wa 263. Pia tano, anna taqlila law kana fi haddi dhatihi sababan li'adami taharati al-khal, law kule kile kitendo chafanya sababu ile khal isiwe tahara, basi la naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil khal allati khullilat min al-khamri amda. Mtume angekataza wakati wake, kwa sababu wakati wa mtume ilikuwa siki ipo, na siki ambayo yafahamika mara nyingi yapita kwenye marhala ya nini? Ya khamr. Lau ingekuwa hilo halifai, ama kile kitendo cha kuigeuza ile pombe kuifanya siki haifai, basi Mtume sallam angekuwa ameonya watu kutumia siki iliyogeuzwa kutokamana na nini? Na pombe. Lakini Mtume sallam akazisifu zote na akaonesha kwamba siki ya aina yoyote haina shida. Masala ya tatu na mwisho, Yani siki ishakuwa siki sasa, masala yafaa kula ama haifai kula? Kwa adilla tulivyozitaja ni kwamba madamu ni tahara yafaa kufanya nini? Kuliwa. Yafaa kula siki ambayo imetokamana na pombe hata kama imetengezwa kwa kusudi. Yule aliyetengezwa kwa kusudi yapata nini? Dhambi, lakini haiharamishi kuliwa kwake, imefikia kwenye uhalali. Lakini je, mtu akisema la, kuonesha utahara haina maana ni uhalali. Sumu pia inaweza kuwa ni tahara na ikawa ni haramu. Kwa utahara wa kitu hauna ulazima uhalali wa kitu, alis kadhalika. Je, kila kilicho tahara ni halali kula? La, kwa sababu sumu pia ni tahara, lakini haifai kufanya nini? Kula. La, jibu ni kwamba asli ya khal ni nini? Ni halali, ni mubah. Kwa hiyo itabaki kwenye asli yake, haiwezi kuondoka paka ije dalili sahih sarih, na hazijakuja dalili sahihi sarih. Tayib, haya ni masala nadhani imefahamika kuhusu khal iliyotengezewa ama siki iliyotokamana na pombe. Kisha nitagusia masala, tulisema tutagusia masala mangapi? Mawili, ambayo yarudi kwenye haya masala yetu. Masala ya kwanza tutataja tu kwa haraka haraka. Masala ya kwanza, muntajat allati tahtawi ala khall al-khamr, zile muntajat tunasema nini hivi, yani vitu vilivyotengezwa kama vyakula, vitu kama hivyo ndani yake, yani vyakula ambavyo ndani yake kuna khallul khamr. Kuna muntajat sasa hivi hasa kwenye hizi nchi zetu waziko sana, baadhi ya ketchup ama mayonnaise. Ukiangalia utaona katika vitu vilivyotengenezewa ingredients zake ni nini? Ni khallul khamr. Kizungu utaona imeandikwa wine vinegar, siki ya pombe. Taib, hii ni masala ya kwanza usema nitaizungumzia. Masala ya pili yanayotokamana na haya masala tulizungumzia na tulizungumzia mwanzo, je, khamr ni najis ama ni tahara? Yajengeka chini yake masala ambayo ni muasira. Je, yafaa kupaka perfume ambayo kuna alcohol? Yote haya masala mawili yarudi kwenye haya masala tuliyotaja na tuliyozunguka kwenye hadithi hii. Naam. Masala ya kwanza tutataja tu kwa ufupi yote mawili kwa kuwa muda pia. Masala ya khal al-khamr, ama kwa jina la kimombo wenyewe wanasema wine vinegar, yani siki ya pombe, siki ya pombe. Kwa aqwal tulizozitaja tumezungumzia, je, siki asli yake ni tahara ama ni najas? Ni tahara. Kwa tumepata kwamba siki ni tahara. Siki iliyotokamana na nini? Na pombe ni tahara na yafaa kula kwa aqwal tulizozitaja, na hailazimiki kule kuharamishwa kutengeza pombe kuifanya siki hakuharamishi kufanya nini? Kuifanya ile siki iwe ni nini? Ni haramu ama ni najis. Kwa hiyo tutabaki kwenye asl, kwa kuwa madamu siki ni tahara na imetokamana, yani imetengezwa ikawa ni tahara, basi itakuwa hata ile muntaj ambayo imeandikwa wine vinegar ama ina khallul khamr, adh-dhahir kwa hizi aqwal tulizozitaja kwamba annahu la ba'sa bi akli hadhihi almuntajat, la ba's, hakuna shida yoyote kutumia vyakula ambavyo vimeandikwa wine vinegar, kwa sababu asli ya siki ni halali na ni mubah na ni tahara. Pili, dauman hii halul khamr, hii siki ambayo imetokamana na pombe Je, wenyewe wakiitengeza ile siki, watengeza ili iwe siki ama watengeza ili iwe pombe? Jitafahamiana. Wao watengeza siki, hawatengezi pombe. Kwa hiyo ikiwa wao watengeza siki hawatengezi pombe, kuna masala mara mbili. Masala ya kwanza ni kwamba ikiwa watengeza bimaana waweza wakaifanya ile siki kaenda direct kama siki bila kuwa khamr. Tayib. Kwa hiyo wao wakisema wine vinegar wakusudia nini? Wengine wakasema katika baadhi ya waliotaja masala haya katika dakatira ambao sami'na minhum kwamba ile wine vinegar sio kwamba imepitia kwa pombe. Wengine wanaona kwamba ni muntaj ambayo imetokamana na zabibu, kwa kuwa asili yake ilikuwa yapitia kwenye pombe ikapewa jina hiyo, lakini haina maana kwamba imetengezwa kutokamana na pombe, kwa sababu ghali pombe na siki ipi ghali? Pombe ni ghali. Haiwezekani mtu atoe kitu cha ghali akigeuze akilete kwenye kitu cha rahisi apate hasara. Asli wao wakusudia kuitengeza siki. Masala ya pili kwenye hii tulizungumzia kwamba ikiwa mtu amechukua matunda yake akayakamua, lakini kwa kasdi ya nini? Ya siki, si kwa kasdi ya khamr. Tukataja kwamba aktharul fuqaha ni kwamba haina shida yoyote kwa sababu imekusudiwa siki, haikusudiwa khamr. Kwa hiyo na ile wine vinegar imetengezwa kukusudiwa siki, si kukusudiwa khamr, kwa hiyo itakuwa ni halal. Hii ni ikhtisar ya masala. Masala ya pili malizie kwa ajili ya muda, perfume ambayo ina alcohol ama ina khamr ndani yake, je, yafaa kuitumia ama haifai kutumia? Maisha ya masala haya yarudi kwenye masala mawili. Je, ile khamr iliyotiwa pale kwenye perfume ikiondolewa mtu akinywa ile khamr, ile nisba ya khamr, je, yalewesha ama haileweshi? Hiyo ni maisha al-khilaf ya kwanza. Sababu ya khilaf ya pili, je, al-khamr ni najisa ama si najisa? Tayeb. Kwa hiyo tukisema ni najisa hapa kwaja ishkali, sababu wewe wajipaka nini? Najis. Tukisema si najisa, ishkali yapungua, haiondoki, yapungua. Kwa hiyo hii ndio sababu ya khilafu. Je, khamri najisa ama si najisa? Na illa ya kukatazwa khamr nini? Je, imekatazwa kwa illa kwamba ni taabudia ama kuna illa iliyokatazwa? Tayib. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kisha akasema nini? Ta'lil, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa an yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani as-salah fahal antum muntahun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja neno fajtanibuhu, fajtanibuhu, iepukeni khamr. Baadhi ya maulama wakasema kuiepuka ni kuiepuka kwa aina zote, kuiepuka kunywa, kuiepuka kuitengezea siki, kuiepuka kuipaka, kuepuka kuitumia, kwa sababu lafzi fajtanibuhu, jiepusheni nayo kwa njia zote. Lakini ishkali yaja kwenye ta'lil, inma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa wal-baghdha fil khamri wal-maisir. Ya kwanza, ta'lil ya kwanza kwamba sababu ya kukatazwa ni kwamba kwa sababu hii pombe sheitani watakuitumia ili atie uadui Baina yenu na chuki baina yenu. Wa an yasuddakum an dhikrillah, na awaepushe na nini? Na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awaepushe na sala. Sasa je, mtu akipaka perfume yapatikana hii ta'lil kwamba hawezi kufanya dhikr, hawezi kuswali? Kwa hiyo ikaonekana kwamba hii ta'lil Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka haipatikani isipokuwa kwenye kufanya nini? Kunywa. Kwa hiyo ikabaki kwamba madamu ta'lili hii ni kwenye kunywa, ile fajtanibuhu ni kuiepuka kunywa ili isikuepushe na nini? Na dhikri na sala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ta'lili hii itakuwa kutumia perfume ambayo ina khamr ikiwa si najis ni tahara, itakuwa ni nini? Ni halal, haina shida yoyote. Na hapa nitawasomea tu maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kumalizia kuhusu perfume iliyotiwa kuhul. Na Ibn Uthaymeen katika wale wanaona khamr kwamba si nini? Si najis. Sheikh Al-Albani yuona pia si najis, lakini yeye amesema ikiwa ni nyingi ni muskir ni haram. Lakini Ibn Uthaymeen amefanya tafsili mzuri, asema al-utur alladhi fihi madatu al-kuhul ama alcohol, perfume ambayo ina hii alcohol yanqasimu ila qismain, yagawanyika mara mbili. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza, an takuna madatu alkuhul fihi yasira la tuathiru shay'a, iwe ile alcohol kwenye ile perfume ni kidogo ambayo haina athari yoyote. Mithl an takuna 5%, mfano ni 5% katika zile vitu vilivyotengezewa pombe ama alcohol ni 5% ama 1%, kitu kidogo. Hii asema la ba'sa an yata'attara bihi, hii haina shida yoyote kujipakia ikiwa percentage ni ndogo. Lianna hadhihi nisba nisbatun dha'ila la tu'athiru shay'a, kwa sababu hii nisba ni ndogo sana, haiathiri lolote. Hiyo ni kismu ya kwanza, hiyo haina khilaf ikiwa nisba ni ndogo. Khilaf iko hapa. Walqismu athani an takuna an-nisbatu kabira, iwe ile nisba ni kubwa, akasema ka 50%, yani perfume iwe imetengezwa na pombe, yani katika ile pombe iko 50%, vitu vingine vote ni 50%, pombe peke yake imechukua 50% kwenye ile perfume. فهذا النوع قد اختلف العلماء في جواز التعطر به. Sampuli hii sasa ikiwa pombe ni nyingi sana, ndio maulama wamekhtalifiana kwenye kujuzisha kujipaka perfume hiyo. Faminhum man qala bijawazi dhalik, wengine wakasema yafaa. Waqal bi anna hadha lam yattakhidh liliskar, sababu yule anayetumia perfume hajaitumia kulewa, ameitumia kama manukato. Kwa hiyo madamu hajaitumia kwenye upande wa kunywa na kulewa, hakuna uharamu. Wa inma ittakhadha litatayubi bihi, ameichukua ile perfume kujipakia manukato, kunukia vizuri, si kulewa. Lengo ni tatayub, si kulewa. Hawa waliosema kauli hii wakasema innal ladhi natayaqanu annahu haram huwa shurbul muskir, kile ambacho tunayaqini kwamba ni haramu ni kunywa kilevi, sio kujipaka. Wa hadha lam yashrabhu, na huyu hajainywa. Kisha wakatolea dalili kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha fil khamri wal maisir. Kwa hiyo hii illa ikaonesha makatazo ni kufanya nini? Kunywa. Na huyu hakunywa, ametumia kwenye manukato. Kwa hiyo wakaona hii ni sabab ya kukatazwa ile pombe, asadda an sabilillahi wa an dhikri wa an salah, Wa hadha la yujadu fima idha tatayyaba bihi al-insan, na hili halipatikani mtu akijipaka manukato. Kwa hiyo wakatolea dalili hii. Waqala ba'dhum, na kauli nyingine akaitaja Ibn Uthaymeen, la yatatayabu bihi, hafai kujipaka kwa umumi ya kauli ya Allah, fajtanibuhu, jiepusheni nayo. Lakini tumetaja ta'lil. Kisha akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, walladhi ara annahu law tatayyaba bihi fa innahu la ya'tham. Na ile ambayo naona Ibn Uthaymeen asema mtu akijipaka perfume ambayo ina hii nisba kubwa ya nini, ya khamr, hapati dhambi, lakini al-ihtiyat alla yatatayabu bihi, bora ni ajiepushe nayo, lakini akijipaka hapana madhambi. Kwa hiyo khilaf ni kwenye nisba ya khamr kwenye perfume ikiwa ni kubwa, hapa ndio khilaf ya maulama. Ama nisba ikiwa ndogo haina shida yote, ikiwa mtu ataona kwamba ile khamr si nini, si najis. Ama ikiwa utaona khamr najis, hadhihi mas'alatun ukhra. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.